Kuhusiana na mgomo huu wa madaktari. Vijana wawili wenye umri wa miaka 16 sasa wanapokea matibabu katika hospitali moja ya Kaptembwo, kaunti ya Nakuru, baada ya jirani yao kuwachoma kwa panga iliyokuwa moto licha ya kuwa walikuwa wakiendelea kupona kutokana na tohara. Kisa hicho kinadaiwa kutokana na vijana hao kutapika baada ya mlo wa mchana siku ya tarehe 10 mwezi huu, jambo ambalo lilimkera bwana huyo na kuamua kuwapa adhabu ya kuwachoma kwa upanga uliotiwa moto.
Saa jioni venye mkubwa wetu ameendea chakula, akakuja akaingia, akaanza kutuchapa sisi wote watatu kwanza na viboko. Alafu akasema wenye walitabika ndio hii kiboko yao, akatoa panga. Akatuambia kila mtu ashike kisigino. Sisi wawili wenye tulishika akaanza kutugonga.
Actually, they came like 5 days after the incident had happened. So what we did, we put them on antibiotics, we put them on flints, and we're doing daily cleaning and dressing of the wounds.
Hakuna msaidi yote ambao unapata, lakini hata ule mtu ambao nakuwa nafanya hiyo kitendo na akatoroka, baada hata saa toka saa hii bado kupatikana.
Vile watoto walipelekwa hospitalini walikuwa wameumia kusema ukweli, na sasa mahali imefikia tunaona Mungu anaendelea kuwasaidia. Sasa tulikuwa tunaomba tu watu watusaidie kama majirani, marafiki. Mama huyu mtoto mmoja anaitwa Philemon, mamake anaitwa Jackie. Ni mama tu ana hustle, si ati ni mtu.